Nje ya Dodoma. Karibuni sana Dodoma. Leo mmekuja kwenye dira, lakini mambo mengi Dodoma Mheshimiwa Rais ameyafanya, mpate nafasi ya kuyaona na kuyashuhudia. Uwanja wa ndege unakaribia kuisha, barabara ya mzunguko inakaribia kuisha na mambo mengine makubwa. Karibuni sana Dodoma. Mheshimiwa Rais, naomba pia niendelee kukupongeza wewe kwa kufanikisha jambo hili kubwa la kihistoria katika historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, jambo hili limeendelea kukudhihirisha uwezo wako mkubwa wa uongozi, lakini pia uongozi usio na ubinafsi. Kwani jambo hili Mheshimiwa Rais huenda lisikufaidishe wewe moja kwa moja, lakini faida kubwa ni kwa Watanzania. Na umelifanya kwa utashi mkubwa wa kuona Watanzania wanafaidikaje na sio wewe utafaidikaje. Mheshimiwa, tunakupa hongera sana. Mheshimiwa Rais, mnaona kama mnachelewa, mwezi wa 10 sio mbali jamani, tutulie. Mheshimiwa Rais, wataalamu wanasema mpango mzuri unachangia 60% ya mafanikio ya jambo unaloenda kufanya. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, mpango huu ambao unakwenda kuuzindua leo tayari unatuonyesha mafanikio 60% ya utekelezaji wake, kwa sababu ni mpango mzuri. Kazi tunayobaki nayo sasa ni 40% kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Mheshimiwa, tunaendelea kukupongeza sana. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais, wewe umeonyesha uzalendo mkubwa kwa kutekeleza mambo yaliyokuwepo na yaliyokuwa kwenye mipango ya miaka ya nyuma sana. Maanake umekamilisha miradi ambayo mingine ilikuwa imepangwa mwaka 73 ya makao makuu umeiendeleza. Umekamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere lililokuwa ni la kihistoria, lakini umeendelea kujenga mji wa serikali na mipango mingine. Mheshimiwa Rais, na wewe tunakuombea Mungu akupe watu wazuri wa kukusaidia kutekeleza mpango huu mkubwa kwa ukamilifu wake, na ubaki kumbukumbu mioyoni kwa Watanzania wote, na vitabu vya Tanzania viendelee kutunza kumbukumbu hii katika maisha yake ya nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, pia nichukue nafasi hii kupongeza wizara na tume ambao wamekuwa pia mstari wa mbele kukamilisha jambo hili kubwa la kimkakati. Lakini nimalizie kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dodoma kuendelea kujitokeza kwa wingi katika matukio ya kitaifa na ya serikali. Mheshimiwa Rais, hawa unaowaona ndani labda ni nusu ya wale walioko nje. Kule nje unapofika labda umewaona, lakini wako kwenye mahema na wengine kwa sababu ya ukumbi wamekaa huko wakisema lazima wakusindikize kwa sababu ya kazi nzuri ambayo umeifanya kwa mkoa wa Dodoma. Wamekuja hapa kukushukuru na kukuambia asante, maana umefanya Dodoma umekuwa sasa si mkoa tu wa utawala, umekuwa ni kivutio cha fursa na Tanzania na dunia. Kila siku sasa makundi yanahamia Dodoma. Tunakushukuru sana wana Dodoma, Mheshimiwa Rais. Hapo nje yako makundi mbalimbali, yako watu wanaitwa mtetezi wa mama, wako hapa wanaitwa Dodoma na Samia, wako watu wanaitwa wanawake na Nyerere, wako watu wanaitwa hapa vijana wa hamasa, umewasikia kwa uchache wao, wenzao wako nje. Vijana wa hamasa oe! Wenzao wako nje, lakini hapo wako wanaitwa wanawake na Samia, wanaosema iwe jua iwe mvua, wao na Samia, pamoja na makundi mengine. Mheshimiwa, hii ni ishara tu kuwa Dodoma wanakufurahia, wanakupenda, wanakushukuru na wako tayari wanasema Oktoba Samia. Haya, Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa mmoja.
Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja amenitumia message, mama nimepata negative. Nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.